Sema ya kwamba nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, mlinzi wa moyo wangu. Amenihifadhi mimi na nyumba yangu. Niko na mke mmoja na ni mwanamke, na niko na kijana ama mvulana, na zaidi ya yote walinituma na salamu, mmezipokea. Twashiriki kanisa la PCEA Umoja, upande ule. Na zaidi ya yote niseme ya kwamba mimi sio mgeni hapa, nimeshawahi shiriki tena, nimeshawahi kuwa hapa, na kwa hivyo sio safari yangu ya kwanza. Na kwa sababu sitaki kupoteza muda, ningetaka nikaweze kuingia katika ujumbe ama neno la Bwana ambalo tumeweza kusomewa katika kitabu cha Wakorintho. Na niseme ya kwamba kichwa cha ujumbe wangu ni jinsi ya kupokea neema ama kuwa na neema ya Mwenyezi Mungu. Wakati nimekuwa nikitafakari, maana nimekuwa nikihubiri, niseme ya kwamba wakati mwingi ninahubiri mahala ambapo hakuna watu. Na kwa kipindi ambacho tumekuwa tukihubiri, tunaongea na zile form ama viti kama hivi, na unahubiri kwa neema mpaka inafika mahali unaambia viti, sasa ni nani angetaka kuokoka? Maana watu wako nyumbani na sisi tuko katika madhabahu. Tunauliza ni nani angetaka kuokoka? Na kwa imani naye Mungu anasababisha watu wanaokoka hata kama ni viti viko. Bwana asifiwe. Lakini ninamshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, maana ni siku yetu ya pili ama ni Jumapili yetu ya pili kuwa katika madhabahu ya Bwana. Tumpigie Bwana makofi. Ninaposema ni kwa neema, sijui labda unawaza nini, sijui labda unafikiria nini. Ninaposema kwamba kuishi kwangu ama jinsi ya kupokea neema, labda unaweza kujiuliza, ninaweza kupokea neema kwa njia gani? Ninaweza kuishi kwa neema kwa njia gani? Lakini jambo ambalo ningetaka tuliangalia siku ya leo, mtumishi wa Bwana Paulo akanena katika kitabu cha Wakorintho ule tumesoma wa kwanza 15 mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba yeye wakati alipojichunguza moyo na fikra zake, akaona ya kwamba yeye ingawaje alijiona ya kwamba ako katika huduma ama ako katika hali ya kutembea katika wema wa Bwana, akaona ya kwamba mambo ambayo aliyoyafanya hayakuwa ya furaha machoni pa Bwana. Haleluya. Ama hayakuwa mambo ambayo yalimfurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini pale mstari wa 10 anasema mambo ya neema. Maana anasema ya kwamba lakini kwa neema yake Mungu nimekuwa kama nilivyo, na neema yake kwangu haikuwa bure. Haleluya. Ningetaka kusema hivi, neema ya Mwenyezi Mungu kwetu sio bure. Halo? Hey, unanisikia? Ninasikika vizuri? Ninasema neema yetu kwa Mungu sio bure. Kuwa na neema, kutembea kwa neema, kuishi kwa neema, sio kwa sababu wengine wanaishi. Haleluya. Bali ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Kuna wakati nimekuwa nikijiuliza, kwa nini watu wanaangamia wakati wengine wanastarehe? Kwa nini watu wanapitia wakati mgumu wakati wengine hakika hawana shida? Kwa nini watu wanagonjeka na wengine hawagonjeki? Bali nikafahamu ni kwa neema. Na ndiposa Paulo anasema ya kwamba ingawaje mimi hakika nilikuwa kinyume na kanisa la Bwana, niligundua ni kwa neema. Halo, nikajua ni kwa neema. Wakati ambao tuko ni kwa sababu ya neema. Haleluya. Hebu tazama mwenzako. Mwaka uliopita wakati tuliingia katika kipindi cha corona, kuna watu ambao mliishi, labda uliishi katika nyumba ya Bwana na adui yako. Halo, labda uliishi katika nyumba ya Bwana na mtu ambaye hamungesalimiana, lakini Bwana akasema ya kwamba ningetaka sasa uende kwa nyumba yako. Haleluya. Halo.
Uende kwa nyumba yako, na katika ile nyumba nitakupa neema. Haleluya. Maana yeye Mungu si kama mwanadamu. Tazama mtumishi wa Bwana Paulo anaposema, ingawaje nilikuwa kinyume na kanisa la Bwana, hai, yeye mwenyewe nilifahamu ya kwamba ninaishi kwa ajili ya neema yake. Unajua wakati mwingine kuna mambo ambayo yanatukumba na unashindwa, haya yamekuja kwa sababu gani? Yamenikumba kwa sababu gani? Kuna wakati nimekuwa hii wiki siku ya Ijumaa, ama niseme kuanzia wiki mzima, pale siku ya Jumatatu tulipata kumpoteza mtu mmoja. Na huyu mtu ni rafiki, ni mtu wa nyumba ya Mungu, na wakati aliangamia alikuwa katika kinyozi. Yeye amekaa anaenda kutengenezwa ama kunyolewa. Na wakati alienda katika kinyozi kuingia, akaangamia, akaenda. Halo, kinyozi anataka kumnyoa, naye anaenda. Halo, yeye amekaa kwa line, watu wanagojea na yeye anagojea. Wakati wengine wamemaliziwa, anaambiwa ni zamu yako, anaingia katika kiti. Wakati amekalia kwenda kunyolewa, hata hakunyolewa, halo, akaenda. Kwa hivyo tunaishi kwa sababu ya neema. Wakati wewe unakula na unasikia umeshiba, ambia Mungu ni asante kwa sababu ni neema yako imenifanya nishibe. Wakati wewe, kuna siku moja, na sijui kama ni vyema kusema hivi katika madhabahu, lakini nitasema kwa sababu ni muujiza ambao Mungu alifanya katika nyumba yangu. Mtoto wetu yule ambaye ni kijana na ndiye tu, siku moja akakaa. Unajua mzazi isipokuwa ni vile hawezi kukaa ukiangalia kijana mtoto unasema ya kwamba mama yake akaniambia na huyu mtoto hajaenda haja. Halo, hajaenda haja kutoka jana. Hey, nikasema kwani kunaendaje? Na tukakaa, halo, na tukaenda siku ingine. Lakini kwa sababu ya kuwa tunaishi kwa neema, sisi hatukufikiria kwenda hospitalini. Halo, nikaambia mama yake, maana utumishi mkubwa uko katika madhabahu ambayo tunainulia Bwana katika hii nyumba. Ninajua ya kwamba kwa neema hiyo tukiomba yeye ataenda kwa haja. Halo. Na nikasema nitafanya kama jinsi mtumishi wa Bwana Elisha alifanya. Nikachemsha, tuka warm maji, nikaambia mtoto kunywa maji. Halo. Kwa imani na neema zikafanya kazi. Mtoto akasema nataka kwenda haja. Halo. Kwa hivyo wakati unaishi, usichukulie kila jambo ninaishi kwa sababu wengine wanaishi. Halo, ninaishi kwa sababu ni kwa neema. Ningetaka kutaja mambo matatu yanayohusiana kwa nini tuishi katika neema. Kwa nini tutembee katika neema? Jambo la Bwana la kwanza ni lazima we must have an encounter with God. Hallelujah. Abraham yeye akajua ya kwamba sitaishi kwa sababu wengine wanaishi, na sitafanya jambo ama sitatembea kwa kiungu kama jinsi wengine wanavyotembea, lakini nitaishi kwa sababu yule ambaye ninatumainia yuko ndani yangu. Unajua neema sio kama jambo lingine. Wakati Sara anaambiwa ya kwamba utapata mtoto, yeye anacheka, lakini Abrahamu anafahamu ni kwa sababu ya neema. Haleluya. Wakati Mungu anasema ya kwamba nitasababisha vifo, nitaangamiza Sodom na Gomora, yeye anajua ya kwamba lakini kukiwa na mwaminifu ni kwa sababu ya neema utaweza kuokoa Sodom na Gomora. Haleluya. Niseme nini? If you have an encounter, kama wewe una uhusiano wa karibu na Mungu wako, na kama unatembea na huyu Mungu anajifunua katika moyo wako, hakika utatambua hata ni neema gani ambayo unasafiria, utatambua ni neema gani uko ndani yake. Haleluya. Jambo la pili katika hali ya neema, neema haiwezi kuja vile. Point number 2, you obey the kingdom principles. Hallelujah. Yani kuna kanuni ambazo ni za ufalme wa mbinguni. Na kwa mimi kuwa katika hali ya neema ni lazima nifahamu kanuni za ufalme. Hello. Hauwezi kufahamu neema kama haujui kanuni za ufalme wa mbinguni. Mimi ni lazima nijue ninatembelea katika neema gani, niko katika neema ya gani katika maisha yangu.
Tatu, you must be connected with the people with that grace. Hallelujah. Watu wawili katika Biblia hawakuwa na hali ya kung'ang'ana kutafuta neema, hawakuwa na hali ya kung'ang'ana katika hali ya kung'ang'ania neema zao, bali walifahamu ya kwamba Mungu ambaye tunamtumikia, if we connect ourselves with these people because they are godly, tutapokea hiyo neema. Elisha hakung'ang'ana. Hatuoni mahali Elisha anasema ya kwamba wacha nione, wacha nione. Tazama in the second book of Second Kings 2 and verses 19. Yeye wazee wa mji wa Yeriko wanamwambia maji yetu ni mabaya na hata mji wenyewe unazaa mapooza. Haleluya. Lakini akasema ya kwamba kwa sababu nina neema ambayo nilirithi kutoka kwa Elia. Halo. Kwa hivyo ninajua ya kwamba mkileta maji kwa bakuli ama lete bakuli, weka chumvi, maji yapone. Haleluya. Na maji yanapona. Kwa hivyo neema ile, ama kwa kuwa alikuwa na ushikamano ule wa Elia, yeye alifanya mambo kwa sababu aliamini yule Mungu ameweza kumconnect. Haleluya. Are you connected na neema ya Mwenyezi Mungu? Ambia moyo wako sasa, no matter what, I know I am connected. Hallelujah. Ninajua ya kwamba nimeunganishwa na neema ya kiungu, nimeunganishwa na neema ya ufalme wa mbinguni, maana mimi si wa dunia hii. Unajua kuna watu wanaishi na tunaishi, wanasahau ya kwamba hapa sio kwetu, tunaenda. Mtu wa pili ambaye alikuwa na hali ya kuwa na ushikamano ama kujiunganisha na neema ya mtu mwingine na ikawa ya kwamba ikatumika kwake, tunamuona Joshua. Joshua hakuenda katika mlima ya siku 40 kuomba. Musa alienda katika mlima, lakini Joshua akajua ya kwamba neema ya huyu mtu itaniongoza. Neema ya huyu mtu nikijishikanisha nayo na niamini Mungu, mambo ambayo nitafanya hakika yatalingana na ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nimekuwa nikijiuliza, wakati mwingine, wakati mchungaji anaposema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba iwe nanyi. Halo, unaona watu wameweka mikono na unaona wengine wamejishika. Haleluya. Unaona wengine hata wamefunga macho. Mimi nasiwaambia kwamba usifunge macho. Haleluya. Wakati wa kupokea neema, that is a decree. Haleluya. Haleluya. Na wengine naona wamefunga macho na wamejishika na anasema basi malizia tuende nyumbani. Kama kuna wakati ambao ni muhimu sana, ni wakati ule wa kuachiliwa neema. Inafanya kazi juu ya maisha yako, inafanya kazi juu ya nyumba yako. Wakati mwingine huwa nauliza, mchungaji anachoka akisema mtokapo na mrudipo. Hata wengine, that is the problem with us Presbyterian. We don't even say amen. Hallelujah. No matter whether it is privately, unakuta tu mtu amenyamaza, maliza. Hello, maliza twende. Maliza twende. Like for instance right now, the service is only 1 hour. Hello, maliza twende. Sisi tunajua tulizoea nyumbani. Kuna online services zingine zinakuja katika nyumba, kwa TV tunaona, na zikiisha tunaelekea. But that key area ni very important kwa maisha yetu. Anaweza hubiri, anaweza maliza mambo yote kama vile ninavyofanya, lakini wakati anasema ya kwamba basi ni wakati wa kupokea neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na imeandikwa katika maandiko. Halo. Kwa hivyo that is something ambayo unafaa kuichukua. Hata sitaki kuchukua muda sana, ningetaka tuingie katika mifano ya aina za neema ambazo tunahitaji katika maisha yetu. Neema ya kwanza tunaijua, ama wakati wale watu ambao wameokoka, kuna neema tunaita the saving grace. Hello, neema ya wokovu. Neema ya wokovu ilikuja tu bure. And according to what I am indicating here is that the saving grace, this grace is what drew people to salvation. You can be in church or you are a religious person, yet you are not Saved. Hallelujah. Wewe unatembelea katika neema ya wokovu. Mimi niliokoka na nimeshuhudia hata watu wakisema niliokoka miaka 10 iliyoisha, niliokoka miaka 20 iliyoisha. Let me tell you, it is like telling God, ingawaje niliokoka miaka 10 iliyoisha, bado ninatembelea katika neema ya wokovu. Hallelujah. Na that grace, it abides the other graces. Hallelujah. Ni zile neema zingine, iwe ni neema ya ajali, iwe ni neema ya aina gani umepewa na Mungu ya kwamba hautapata ajali, hiyo neema inazifunga zote. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi, kuna watu ambao wamebarikiwa na neema ambayo ni ya wokovu, na kama uko katika nyumba ya Bwana na haujaokoka, ujue ya kwamba you have wasted that grace. Hallelujah. Maana haihudumii maisha yako, haikuhudumii. But if you are born again, glory to God, you have to ask God ama kumwambia Mungu asante kwa neema ambayo ni ya wokovu. The second type of grace ama neema ya pili tunaita sanctifying grace. Hallelujah. Neema hii ni ya kututakasa mbele za Bwana, ya kwamba kuna watu vinywa vyao, mioyo yao, mawazo yao yananena uongo kila wakati, hata akiwa katika madhabahu. Halo, yeye hajui akiwa kwa madhabahu, hajui akiwa nje, hajui akiwa na washirika, na hajui akiwa wapi. Yeye every time is a liar time. Is liar time. Hallelujah. Yeye wakati wake wote ni wa kudanganya. Yeye wakati wake wote ni wa kutembea katika maovu. Na ndiposa Mwenyezi Mungu anasema if you have the sanctifying grace, mambo ambayo unafanya hakika hata kama uko mahali fulani, chochote ambacho unafanya sifai kujua uko wapi, sifai uniambie uko wapi. Ukiniambia tu sitaweza kukuja kwa sababu niko hapa na ama hapa. Wengine hata tunadanganya hata katika mikutano, tunadanganya hata familia zetu, lakini the sanctifying grace hiyo inafanya watu wengi kutembea katika njia za Bwana na wanaona hata ukuu wa Bwana. The other grace, ninakimbia kwa sababu ya wakati na sioni kama nitamaliza. The securing grace. Hallelujah. This grace ndiyo nimesema ya kwamba ndiyo inatutoa katika hali ya kuwa katika shida. Wakati unakutana na ajali, wakati wengine wanapitia wakati mgumu, wewe unakuwa ya kwamba hakika Mungu amekulinda, Mungu amekuongoza. Halo, na unaona mambo ambayo unakumbana, wengine wanakumbana nayo. Unasikia ya kwamba kuna mambo yalitokea, unasikia ajali zimetokea, zimemaliza gari nzima, lakini wewe unasema na nilipitia hapo. Hallelujah, because of the securing grace. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
The other grace, ninakimbia juu ya wakati. The sustaining grace. This is the grace that sustains you each level you step in. Hallelujah. Unajua wakati watu waliingia katika when we were in 2020, the first wave ambayo iliingia katika nchi ya Kenya ya corona, watu hawakujua ya kwamba mambo inaweza kuwa magumu, lakini kuna watu wamekuwa sustained by God. Hallelujah.
Amen.
Tumekuwa sustained. Wengine hata hawana kazi, lakini anaishi ni kama wako kazi. Hallelujah. Wengine hata hawajui watakula nini jioni. Wengine hata hawajui the following day watakuwa wapi. But they have been sustained by this grace. Hallelujah. Kwa sababu ya kujua kuna Mungu, kwa sababu ya kufahamu mahali wanapoelekea.
Amen.
Kwa hivyo the sustaining grace imepatia wengi, hata wale wako kazini. Unakuta ya kwamba wengine wameenda, umewachwa kazini, wengine hawako kazi, wewe umebakia pale unafanya biashara, wengine wamesema zao zimefilisika because of that sustaining grace. Hallelujah.
Amen.
The other grace, the fruitfulness grace or the increase grace. Hii ni ya neema ama ni neema ambayo inakufanya unazalisha wakati wengine wameenda chini. Hello, nataka kukimbia. The other grace is the giving grace. Na hii kwa kanisa imekuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. The giving grace, kupeana.
Hello?
Hello?
Hey. Hey. Sijui niseme nini. This is the only grace ambayo imewachiwa wachache. Na unakuta kama vile nimeona elder anasema anybody with development, sijui fund ama anything to do with development. Na unakuta ya kwamba hiyo imesahaulika. Reason, kwa sababu labda watu wa development hawakukuja. Bwana asifiwe. Na sisemi committee, ninasema wale ambao wako na grace ya nini? Hello? Bwana asifiwe.
Amen.
Wale ambao walikuwa na grace ya development hawakukuja leo. Ndivyo nimejijazia hata wakati nilikuwa nimekaa chini. Watu wa development, grace ya development, Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ninawaona, asanteni sana. Ninajua hamkuwa, this is the second Sunday ya kutoka tufungue. Sasa mtaanza kujipanga. But what I want to say ni ya kwamba hata mahali tumefika, hata kujenga kama huku sio bilioni. Hello, it is because of the same grace that we are talking of, the giving grace. The other grace is the assignment grace. Hello. Yaani unaasainiwa kazi katika nyumba madhabahu kama haya. We are church elders. Na kama kuna kitu ambacho huwa ninashukuru Mungu, mimi nilichaguliwa elder, sijui niseme hivi ya kwamba nilichaguliwa elder kwetu nikiwa that is. Sasa ile jambo ambalo lilikuwa linafurahisha watu, walikuwa wananiuliza even the district we are going to send you. Sasa tunaogopa kwa sababu kuna wazee wataenda kukuambia aje, wataenda kufanya nini, utasemaje kwa hao wazee? Nikawaambia there is that assignment grace, the mandate grace. Hallelujah, ambayo itaniongoza. Sasa wakati nilichaguliwa church elder, again my brother naye akachaguliwa church elder nyumbani. Sasa yeye alikuwa na 20s. Hello. Sasa nikasema mimi nilikuwa 30s na yeye akiwa 20s atasema nini? Hello. Lakini nikajua there is an assurance. No matter the situation you are, no matter the place you are, if you have the assigned grace, unafanya mambo ambayo ni ya kitofauti. Hallelujah. And lastly, nikienda kumalizia, niseme ya kwamba the only grace ambayo imefanya watu wengi, na hasa ninapoongea kuhusu about all this other grace, ya kwamba hii grace imejenga na imeinua mioyo ya watu wengi ni the building grace. Hallelujah. The building grace hii imechukua maisha ya watu wengi, na ukikuta hata watu wengi katika maandiko unakuta ya kwamba walifanya mambo because of that building grace.
Amen.
Hallelujah. Jonah wakati alitumwa Nineveh, sio kusema ya kwamba hakukuona watu wengine wangetumwa. Hello? It is a high time for us to reason that one. Na tujiulize, Jonah hakutumwa Nineveh kwa sababu hakukuwa na watu wengine very important wangetumwa na ambao hawangekaidi kama yeye, but there was that grace ambayo Mungu anaona ndani yake, ambayo it was a building grace. Hallelujah. Ambayo alikuwa anataka hakika ijenge imani yake. Hello.
Hello?
Na ndiposa hata wakati alienda baada ya kuona Nineveh imeokolewa na Mungu, yeye mwenyewe hakujengeka na akasema ya kwamba Mungu, angalia sasa, umenituma nikuje niwaambie, angalia sasa ninakaa pale pembeni nione ukiwaangamiza, lakini Mungu hakuwaangamiza. Kuna watu katika madhabahu ya Bwana, na haya madhabahu yamebeba sisi watu wa Mungu wa aina zote. Halo, ninakuchukia leo, kesho ninakupenda. Halo, na Mungu anasema, can you imagine of this, that my grace even right now is still sufficient for you. Hallelujah. Wewe unanichukia, mimi ninakuchukia, lakini yeye anasema ya kwamba my grace is still sufficient for you. Can you imagine of that? Yeye anaenda Nineveh, anasema grace ya mimi nimemaliza grace, lakini anasema I want to build it again. That grace in you, that even if you are not here, even if you are here, I want to show you this. I can still save my people. Hallelujah. I can still stand for my people. I can still change my mind. Ninaweza kubadilisha mawazo yangu. Ninaweza kusimama kwa sababu I have all this grace for my people. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi ya kwamba hatujaishi kwa sababu tuko na pesa. Hatujaishi kwa sababu sisi ni waaminifu sana na tunajua kujichunga. No matter whether we wear those barakoa, no matter whether we keep distance, No matter whether we do what, the only thing is, through that obedience, naye Mungu anawaachilia neema yake, anakusustain, anawaachilia neema yake. Anasema ya kwamba if you can obey the government, you can also obey me. If you can stand for this, I can also stand for you. Na kwa hivyo wakati huu ningetaka kusema ya kwamba hebu tuende tukijiuliza, which grace is working for me? Hallelujah. Ni neema gani ambayo imekuwa upande wangu?
Amen.
Wakati wengine wanajenga manyumba, ni kwa sababu ya neema hiyo. Hallelujah.
Mhm.
Wewe unasema ya kwamba ingawaje sijengi nyumba, nina uhakika katika moyo wangu that my grace is still sufficient for me, ambayo Mungu amenipea.
Amen.
Wengine wamekufa, lakini mimi sijakufa. Hello? Wengine wamegonjeka. Na unajua kitu moja, isipokuwa ni vile hatujakuwa kwa record na hatujaenda kupimwa. Hello? And that's what I'm telling people. Isipokuwa ni vile hatujaenda kupimwa, uende upimwe ujue ya kwamba ulikuwa among the statistics zile zinasomwa. Hello? Utajua ya kwamba ni kwa neema. Hello? Mungu alikuzuia usipimwe. Hello? Na hata kama ulipimwa na ukajulikana ya kwamba you are among the zile statistics, jua ya kwamba still it is because of that grace that I'm still alive. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningetaka tusimame. Najua muda umekwisha, na kwa hivyo sitaki kutumia muda na sitaki kuvunja ahadi ambayo imewekwa, lakini jambo ambalo ningetaka kusema, kwa sababu ya neema ambayo imewachiliwa juu yetu, kwa sababu ya neema ambayo inafanya kazi juu yetu, haijalishi siku ya kesho utaishi aje, haijalishi ni mambo gani yatatukumba kesho. And I think it is good for us to train ourselves even to live with these waves. Hallelujah. Wave inakuja leo, sasa tuko third wave. Nasikia ile ni ya India already imeingia Kenya. Sasa hatujui what will happen next. Whether it is 121 days that we are going to stay in the house without going out. Mungu, God forbid that. Hallelujah. Lakini ombi letu ni ya kwamba let's train ourselves to live with this grace of God. Na ndiposa naye Mungu afanye kazi ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitumainie, ukiona mtu amebarikiwa na uone ameinuliwa, ambia Bwana asante kwa sababu ile grace yake imefanya kazi. Baba, ukiona kanisa imefika hapa ni kwa ajili ya neema yako. Ukiona Mungu ati tuko na hii afya, tuko na hii nguvu, ni kwa ajili ya neema yako. Haleluya.
Amen.
Mimi wakati mmoja nimeenda maombi, kutoka maombi nikagonjeka, nikasema kuisha. Sasa hii ndio wakati wa neema kufanya kazi. Haleluya. Na neema imefanya kazi na nikagonjeka na nikapona, lakini sio corona.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua nikisema hivyo watu siku hizi, hata mtu akiwa mgonjwa kwa district anasema niligonjeka lakini sio homa, niligonjeka na nikapona. Ndio wewe usijazie uanze kusema hiyo ni corona. Haleluya. So even today nataka kusema hivi, hata kama ni corona na hata kama sio corona, ambia Bwana natembea kwa neema yako.
Amen.
Naye Mungu atatulinda na tutaona mkono wa Bwana. Iwe ni biashara, iwe ni nini, ambia Bwana ninanenea biashara yangu neema yako. Ninanenea kazi yangu neema yako.
Amen.
Ninanenea nyumba yangu neema yako. Watoto wangu wakirudi shule kesho, ingawaje sina pesa, ninatazama neema yako. Ninatazamia nguvu zako, wewe ukaweze kusimama pamoja nao, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakuinulia mioyo yetu na mawazo yetu. Baba, tunajua ya kwamba twatembea kwa neema yako. Baba, umechunguza mioyo yetu, umechunguza mawazo yetu, umechunguza maisha yetu, lakini katika haya yote Jehova, hakika umepata kwamba sisi twaishi kwa neema yako Jehova. Na ndiposa mfalme wa mbinguni tunakuomba hata mchana wa leo Baba, katika mwezi huu wa tano, hebu ukaponye mioyo ya watu wako na wakafahamu ya kwamba wanatembea kwa ajili ya neema yako. Tunaishi kwa ajili ya neema yako Jehova. Chochote Bwana tulicho nacho ni kwa ajili ya neema yako. Baba, pokea sifa, pokea heshima na utukufu. Baba, tunanena neema ya wokovu kwa watu wale ambao mfalme wa mbinguni hawajakujua, wale ambao hawajasimama katika neno lako Jehova. Tunapokuinulia madhabahu ya mioyo yetu, tunapokuinulia nafsi zetu, tunapokuinulia Baba nyumba zetu, tunaomba Bwana ukawakumbuke Jehova, ukajifunue katika mioyo yao, na ndiposa mfalme wa mbinguni wakaweze kukuona Jehova. Ni asante kwa hii neema ya wokovu Ambayo Jehova itafanya kazi ndani yetu katika maisha haya Jehova. Na wale Bwana unaoenda kuokoa sasa, wale ambao Jehova unanenea maisha yao, twanena Mungu wetu, pata Jehova Jire kujifunua kwa kuwa wewe ni Bwana. Uko kati yetu. Na lazima labda ungetaka kumwambia Bwana, ninahitaji neema ya wokovu Jehova. Ninahitaji neema ya kutembea na wewe mfalme wa mbinguni. Nikataka tu mahali ulipo, tumekaa nyumbani sana, na labda wewe ungetaka kumwambia Bwana, ninahitaji neema ya wokovu, ninahitaji neema mfalme katika kizazi hiki, katika wakati huu, katika majira haya, nahitaji neema ya wokovu mfalme wa mbinguni. Ningetaka tu uinue mkono wako wakati ukiwa katika hali hii ya maombi, na ndiposa ukaweze kupokea neema ya wokovu, naye Bwana akasimame pamoja na wewe, Mwenyezi Mungu akatembee pamoja na wewe. Asante mfalme wa mbinguni, na kushukuru kwa ajili ya huo mkono. Ninasema ni asante mfalme wa mbinguni, kwa kuwa Jehova wewe ni Bwana. Ninakabidhi mfalme wa mbinguni huyu mama mikononi mwako. Ninakabidhi mfalme Baba imani ya moyo wake, ninamkabidhi kwako Jehova. Ninaomba Mungu wetu na Baba yetu Jehova ukapate mfalme kujifunua katika moyo wake Jehova. Baba, ninamuombea wema wako, ninamuombea neema ya wokovu. Ninaomba Jehova, kwa kuwa wewe ni mfalme, kapata kujifunua katika moyo wake, kwa kuwa unastahili sifa na utukufu. Ningekuomba ukaweze kusongea hapa mbele kidogo, hata kama uko na mtoto, ninajua ya kwamba katika neema karibia hapa mbele kidogo. Baba, naja mbele zako. Ninajua unanipenda. Najua unaniwazia mema. Ninakuomba wewe unayenifahamu, ninayakabidhi maisha yangu kwako. Ninakabidhi mfalme moyo wangu kwako. Ninakuomba jina langu liondoe katika kitabu cha hukumu. Kitabu cha hukumu. Uliandike katika kitabu cha uzima. Uliandike katika kitabu cha uzima ili nikawe mrithi wa ufalme wako. Asante Bwana kwa kunipenda. Ninanyenyekea kwako. Naomba ukanitenganishe. Ninaomba ukanitenganishe na dhambi, nikarithi ufalme wako na nikawe mtoto wako. Simama nami, tembea nami. Katika jina la Yesu nimeomba. Mfalme wa mbinguni, tunakushukuru Baba yetu na tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Ni asante Baba kwa ajili ya dada huyu mfalme. Ninamkabidhi mikononi mwako na ninanena nguvu zako juu yake. Na mzingira na nguvu na damu ya Yesu Kristo. Baba, kwa wakati huu, that blood of Jesus that speak redemption, that blood of Jesus that speak a cleansing, that blood of Jesus that speak sanctification, that blood of Jesus that speak life, that blood of Jesus that speak justification, that blood of Jesus that speak access. Abba Father, that is what I speak upon this lady. My God and my Father, I commit her unto you, Jehovah God. And I speak, my Father, your oracle concerning her life, Jehovah Redeemer. Baba, shida yoyote ambayo anaweza kuwa anaipitia, ninainua mikononi mwako na ninamtangazia baraka zako, ninamtangazia kuinuliwa na wewe, ninamtangazia rehema zako Baba, kwa kuwa wewe ni mfalme. Wengine Bwana ambao wako mahala hapa na wanapitia nyakati ngumu, wanapitia nyakati nzito, Baba, ninawafunika na damu takatifu ya Yesu Kristo. Haya ni maombi ya imani na ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Dada, Mungu akubariki.